Tuachane na EPL tuangalie Primera La Liga, ligi ya Hispania hiyo. Bado mbio za kubingwa kwenye ligi ya Hispania ni ngumu baada ya jana Jumamosi timu zote tatu zinazokabana koo kileleni kuibuka na ushindi mwembamba. Barcelona wakainyuka Real Betis kwa bao 2-0 na kuzidi kuongoza ligi hiyo kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa mbele ya Atletico de Madrid. Shukrani kwa magoli ya Ivan Rakitic na Luis Suarez ambayo yalitosha kabisa kuipa ushindi huo wa bao 2-1. Atletico Madrid ambayo nao iliibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Rayo Vallecano, goli lao pekee litiwa kimiani na Antonio Griezmann, linalingana kwa pointi ya vinara Barcelona, wote wakiwa na pointi 85, huku ukiwa kumesaliwa na michezo miwili tu kufikia tamati mwa ligi hiyo. Mapema hiyo jana Real Madrid waliifunga Real Sociedad kwa bao 1-0, goli lililotiwa kimiani na Gareth Bale na kuifanya timu yake ifikishe pointi 84 nyuma vinara kwa pointi moja, huku timu zote tatu zikiwa nafasi sawa ya kutoa ubingwa msimu huu. Michezo iliyosalia kwa timu zote tatu ni kama ifuatavyo. Barcelona watacheza na Espanyol Jumapili ijayo, wakati huo Atletico Madrid watapambana na Levante na Real Madrid wataialika Valencia. Na siku ya mwisho ya ligi hiyo Mei 14, Barcelona watakuwa ugenini kuvaana na Granada, wakati Atletico Madrid watakuwa nyumbani kwenye dimba la Vicente Calderon kucheza na Celta Vigo, huku Real Madrid watakuwa ugenini kuifuata Deportivo La Coruña. Haya, mtazamaji wa TBC1, leo ikiwa ni siku ya Mei Mosi mwaka 2016, nami nimefikia tamati. Nikutakie tu mapumziko mema mwisho mwishoni mwa jioni na kujiandaa kesho Jumatatu kwa ajili ya kuanza kazi.